Hello, habari. Hii ni The Car Lovers kwa kushirikiana na Watson Automotive Garage. Karibu tena siku ya leo tunaendelea kuingia darasani na tunajifunza baadhi ya vitu vichache ambavyo vinahusisha engine na ni sehemu ya engine na ni vya muhimu sana, ni parts za muhimu sana kwenye engine. Na leo nimekuletea hii parts. Nafikiri wengi tunasikia kwa gari ambazo zina engine za petroli, hii inaitwa spark plug. Kama jina lake lilivyo spark, maana yake inatengeneza spark, ambazo spark kwa Kiswahili tunasema ni cheche. Cheche za moto. Kwa hii kazi yake kubwa ni kuhakikisha inatengeneza cheche za moto. Na inapatikana wapi? Inapatikana kwenye head. Engine ina parts kama nne. Ina parts kama nne hivi. Tukianza chini kwenye sample ambako oil inapatikana, alafu tunakuja juu kuna cylinder, alafu tunakuja kutoka kwenye cylinder tunakuja kwenye head. Hii cylinder tunaita, ndio tunaita cylinder block, alafu inayofuatia ya tatu kutoka chini inaitwa head block, alafu ya juu kabisa inaitwa top cover. Sasa kwenye head block ambayo ni pati ya tatu kutoka chini na ya pili kutoka juu, ndipo ambapo zinafungwa hizi spark plug zikielekea namna hii chini hivi. Kwa huku ambapo kunatengeneza moto au cheche inafungwa kuelekea kwenye piston, na huku juu inatazama kule ambako zinafungwa kitu kinachoitwa ignition coil au tunaziita coil kwa kifupi. Kwa hiyo sasa zina umuhimu gani hizi kwenye injini yako? Kumbuka mara nyingi huwa nikizungumzia namna combustion inavyotokea au uchomaji wa mafuta unavyotokea ili kutengeneza nguvu na engine, lazima mafuta yachanganyikane na hewa. Tunapozungumzia engine za petroli, lazima mafuta yachanganyikane na hewa, alafu hiyo hewa inapokuwa kwenye ratio sawa na mafuta au kwenye uwiano sawa na mafuta, ndipo ambapo tunahitaji kuunguza sasa. Na uunguaji huo, hiyo hewa yenyewe lazima iwe ni oxygen, na oxygen ndio inasaidia kwenye kuunguza kitu, kwenye combustion. Kwa hiyo ili sasa hiyo hewa na mafuta, huo mchanganyiko uweze kuungua, tunahitaji kutengeneza spark au tunahitaji kutengeneza vyanzo vya moto, vyanzo vya kuunguza, ambapo hapo tunahitaji kitu ambacho kitatengeneza spark, kitatengeneza cheche. Kwa hiyo hii plug kazi yake ni hiyo. Kazi yake ni kuhakikisha inatengeneza cheche na ule mchanganyiko wa mafuta na hewa unamwagwa karibu na eneo hili ambao inazunguka spark, inazunguka spark plug. Kwa hiyo ule mchanganyiko ukija maeneo haya, hapo hapo pia na hii plug inaachilia hicho kitu kinachoitwa spark au cheche, na hapo hapo ndipo tunapata kitu kinachoitwa combustion, na huo ndio uchomaji wenyewe, ambapo matokeo yake ni nguvu, ambapo hiyo nguvu inabadilishwa kuwa rotation, ndio matairi yanazunguka na gari inaenda. Kwa hiyo ili matairi yazunguke, ili gari iweze kwenda, ili gari iweze kukimbia, ni lazima hizi zifanye kazi yake ambazo tunaziita spark plug, lazima zifanye kazi yake. Sasa kama hizi hazitafanya kazi vizuri, pia gari inaweza isiwake, na kama gari itawaka, maana yake zitatengeneza spark kidogo au cheche kidogo, basi inawezekana pia ule mchanganyiko wa mafuta na hewa usiungue vizuri. Kwa ndio maana unaweza kukuta kuna baadhi ya plug ukizifungua unakuta huku juu ni nyeusi. Tunategemea tuone matokeo ya kuungua kwamba mafuta na hewa vinaungua vizuri. Kwa hiyo tunategemea hizi plug tukizifungua angalau ziwe brown. Lakini tukiona kwenye plug kuna weusi weusi, maana yake uunguzaji wa mafuta na hewa sio mzuri, maana yake hizo plug zako hazifanyi kazi vizuri. Kwa inawezekana plug zimeisha, zimechoka, au inawezekana ignition coil hazifanyi kazi vizuri, ambapo darasa la ignition coil litafuata. Kwa hiyo kwenye gari zenye silinda nne za petroli zinakuwa na plug nne. Hii ni plug mpya ambayo Inatakiwa ing'ae hivi. Hii ni plug mpya. Kwa hiyo ikifungwa tunategemea matokeo mazuri kwenye gari ambayo ilikuwa haina matokeo mazuri. Kwa hiyo gari yenye plug yenye silinda 4 tunasema inakuwa na plug 4, na gari yenye engine yenye silinda 6 inakuwa na plug 6, engine yenye silinda 8 inakuwa na plug 8 pia. Hivyo hivyo kwa hizo engine za petroli, kwa sababu engine za diesel zenyewe hazitumii spark plug. Kwa hiyo sio kaambiwa mbadilishiwa plug kwenye gari yako na gari yako ni ya diesel. Labda kama itakuwa ni ile plug gari yako ina ile plug moja ambayo inasaidia wakati wa baridi kuwasha gari yako. Kwa hiyo pia kitu kingine cha kukifahamu kwenye plug ni kwamba kama gari yako ina ulaji mkubwa sana wa mafuta, plug zinachangia pia kwa sehemu, sio 100%, lakini kwa sehemu plug zinachangia ulaji mkubwa wa mafuta kwenye gari yako. Kwa hiyo pia ni muhimu kama hujawahi kubadilisha plug ni muda mrefu, basi ni muhimu kufanya check up vizuri na uangalie kama plug ziko sawa au haziko sawa. Lakini unatakiwa kujua kitu kimoja kwamba sio plug peke yake ambayo inachangia ulaji mkubwa wa mafuta. Viko vitu vingine ambavyo vinachangia pia ulaji mkubwa wa mafuta. Kwa hiyo utakapokuwa unataka kufuatilia swala la ulaji wa mafuta kwenye gari yako, basi hakikisha na vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na mfumo wa mafuta kwa ujumla unavifuatilia. Karibu sana Watson Automotive.